Refresh.
But on the other side, Esma Platnumz amestep in kwenye Refresh na ametoa maoni yake baada ya kusikia wimbo ambao Mzee Abdul kashirikishwa. Je, support mtampa kama kushare mitandaoni and stuff like that, au wewe unalizungumziaje hili?
So, kwa sababu so nyimbo yake ameshirikishwa, so sidhani kama yani nampa tu, amejitahidi, amejaribu, tuseme amejaribu.
Tunafahamu pia biashara yako ya urembo kwenye upande wa vipodozi kwa wanawake au wasichana, lakini baadhi ya watu wamekuwa wakidoubt biashara yako na wakitoa compliment tofauti tofauti mitandaoni kutokana na ngozi yako kuonekana haipo sawa. Hebu ielezee hii ipo vipi?
Yani nikwambie kitu, unaweza ukauza kitu wengine kawapenda, wewe kisikupende, unaelewa? Sio kwamba eti nauza cosmetic ndio mtu aseme kwamba nauza kitu fake. Ni vitu vyangu mimi ni original na natoa UK, na mimi nina allergy ya makeup. Nikifanya makeup, si unaona kama hapa sijafanya makeup, sijafanya nini. Nikifanya makeup natokea na hivi vitu. So doctor amenishauri pia niachane na hizo makeup nini nini hivyo.
Na juzi kati rafiki wako wa karibu sana Juma Lokole alizungumziwa mitandaoni, kuna clip zake zilikuwa zikitrend na wengi walikuwa wakimsema kuhusiana na yeye kutokuwa risky and stuff like that, kwamba anaweza kawa anajihusisha na mapenzi ya jinsia moja. Wewe kama rafiki yake wa karibu unasemaje?
Mtu akisema kwamba so risky, mimi namuona risky na mtoto wake, ana mke wake. Sema sijui kwa nini mwenyewe anashindwa anaficha ficha. Kwa nini utoe picha zako?
Juma, kwa nini huweki wazi mahusiano yako? Watu wajue kama kumbe kweli wewe ni Riziki.
Namnufaisha nani sasa? Namnufaisha nani?
Wa prove wrong, watu wanahisi wewe mambo yanaweza kaa sio sawa.
Watu waamini wanavyoamini. Mtu mpumbavu mmoja hawezi kukaa eti anisababishe mimi eti nionekane nimepaniki. Kwa kitu ingekuwa cha kweli ningepaniki. Mngeniona kabisa pale Insta nimetoka nimekimbia mbio babu. Kwa hiyo vitu vingine havinishughulishi sana.
Na nini kwani kinakuboa sana kutoka kwa Juma? Mwambie leo akiwa hapa anakusikia.
Sipendi tabia yake. Sipendi tabia yako afu kimbelembele chako.
Anakimbilia kwa nini?
Si kuongea tu vitu yani kufuatilia maisha ya watu, kuongea umbea umbea unanikera ujue basi tu.
Na vipi kuhusu relationship yako na baba watoto wako Petit Man? Ipo vipi kwa sasa hivi? Au bado simu zake haupokei akitaka kumuona mtoto? Na ni kwa nini inakuwa hivyo?
Hajawahi kukatazwa kumchukua mtoto hata siku moja. Sijawahi kumkataza. Yeye alishawahi kusema kwamba nimemkataza asichukue mtoto.
Yeye alikuwa anasema simu zake upokei akitaka kumjulia hali mtoto.
Ukiona basi sijapokea, labda niko mbali au tunashindwa kuelewana. Unajua mtu mkishakuwa mmeachana alafu kuna vitu ambavyo mnatakiwa wote wawili muangalie mtoto. Ukiona vitu haviendi, unaona havina faida, why unapokea kitu ambacho sitaki kuzungumzia kwanza.
Refresh.